Hamjambo, hamjambo tena rafiki zangu, mimi tena ni Mwalimu Imani. Aha, somo lipitalo tulijifunza greetings, maamkizi. Aha. Habari gani? Woo! Very nice. Kabisa umetoa jibu nzuri. Aha. Hujambo? Yes, si jambo. I really like your answer. Napenda jibu lako. Si jambo. Hujambo, si jambo. So, ningependa siku ya leo, today, siku ya leo tujifunze viwakilishi nafsi. Viwakilishi nafsi. We need to know how you say I, how you say you, how you say he, she, it, we, you, they. What you call in English personal pronoun subject. Do you get me? How? You need to know how it's called in Kiswahili. Personal pronoun subject. Viwakilishi nafsi. I in Kiswahili. How should I have say I in Kiswahili? I need to talk about myself. How can I say it? Let's see. Woo! Wow. Have a look. Have a look. I sing this. Nafsi huru au viwakilishi nafsi. These are personal pronoun subject. These are replacing names or nouns. Mimi, mimi, which is I. Mimi. Mimi ni Mwalimu Imani. I'm Teacher Imani. Wewe, wewe, you, wewe, wewe, you, wewe. Yeye, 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 yeye. Here it is someone else. It may be he, it may be she, it may be even an animal. But for things, you cannot say that say yeye. No. Yeye is for animals and people, right? Do you get me? Yeye. Yeye anaitwa mwalimu. He is called teacher. Yeye anaitwa Imani. He is called Imani. Yeye ni umbwa. Yeye ni umbwa. It's a dog. Yeye ni umbwa. It's a dog. Yeye ni mama. She's my mom. She's my mom. You see? Aha. Sisi, sisi. We, sisi, we. Sisi. Sisi ni wanafunzi. Sisi ni wanafunzi. Aha. Sisi ni wanafunzi. We are students. We are learners. You get me? We are pupils. Okay? Sisi ni wanafunzi. Sisi. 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 Have a look here. Sisi. Sisi. Okay? Sawa. Sisi tunaandika. Sisi tunaandika. We are writing. We are writing. Sisi, we. We. We are writing. We are writing. Nyinyi, nyinyi. Have a look here. Nyinyi, nyinyi, nyinyi. You in plural. You kwa wingi. Nyinyi. Nyinyi mnakaa. You are sitting. You are sitting. Nyinyi mnakaa. Nyinyi, nyinyi. Wewe na wewe na wewe. Nyinyi, nyinyi mnakaa. You are sitting. Ooh, do you get it? I like that. Wow, wow, wow. Wow. Wao wanalala. They are sleeping. Do you get it? They are sleeping. Wao wanalala. Nyinyi mnakaa. You are sitting. Sisi tunaandika. We are writing. Yeye anaimba. She's singing. She's singing or he is singing. We cannot say that an animal is singing. But here, yes, maybe animal sings. I don't know. Yeye anaimba. She, he is singing. Wewe, you. Wewe. In singular, right? In singular, wewe. Wewe unasoma. You are reading. Dear learners, Next time when you're back on this, please get ready to answer, right? When I'm back to you. Aha, wewe unasoma. Wewe unasoma. You are reading. Mimi, which is I. Oh, you need to know about yourself, my dear. Mimi, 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 I. Mimi ninasoma. I'm reading. Haya, ningependa nafikiri kwamba kila mtu ameona hapa kabisa ambapo nimezunguka mstari hapa. Angalieni hapa vizuri. Angalieni kwa rangi nyekundu. Angalieni kwa rangi nyekundu. Angalieni kabisa. Aha. Kuna ni, kuna u, kuna a, kuna tu, kuna m, kuna wa. Lazima muzingatie kabisa mambo haya, ni muhimu sana. Mimi ni mwalimu. Wewe uko mwalimu. Wewe uko mwalimu. Wewe unaimba, unaimba, you are singing. Wewe u. Wewe has to go with u. Wewe unaimba, you are singing. Yeye a, someone else. Yeye a. Let's say that she's singing. How can you say it? Oh, that's it. Wow. Yeye anaimba. Wow, I like that. So sisi, we. Sisi huendana na tu. Sisi tu, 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 tu. Sisi tunaandika. We are writing. Sisi tu. Nyinyi mm. Nyinyi mm. Wao wa. Mimi ni, wewe u, yeye a, sisi tu, nyinyi m, wao wa. Repeat with me. Aha. Mimi ni, wewe u. Aha. Yeye a. Yes. Sisi tu. Very nice. Nyinyi mm. Wao wow. Woo, so great. I really like you. Thank you. We need to have a look again on this, which is down here. Have a look here, all right? Have a look, look at here. I need to open your eyes. Ningependa kabisa fungueni macho, fungueni macho, tazameni hapa. Kwenye rangi nyekundu mnaona umoja na wingi. Umoja singular, wingi plural. Umoja singular, wingi plural, right? We need to know this personal pronoun subject, how now are in plural. We need to know what is the singular and what is the plural, how they are changed. Woo, let's see. Tazameni vizuri. Hi. Tazameni vizuri. Have a look, have a look. Mimi, it is I in plural. Kwa wingi, wingi, plural. Mimi kwa wingi tageuka sisi. Mimi ninaimba, sisi tunaimba. Mimi, sisi. Wewe, you, wewe, wewe, you. Nyinyi. In plural we say nyinyi. So wewe, it is you in singular, then plural say nyinyi in plural. Yeye, he, she, it. It, no. He, she, okay, he and she, right? We use yeye in singular, of course. When you go to plural, we say wao. Wao wanaimba, they are singing. Wao wanakimbia, they are running. Wewe ni Alice, you are Alice. Nyinyi ni wanafunzi, you are students. Mimi ni mwalimu, sisi ni walimu, we are teachers. So, dear student, I'm so glad to be with you again, and I hope that you understand what you are learning. So we are learning viwakilishi nafsi. Viwakilishi nafsi are what? Viwakilishi nafsi, they what used in English, I, you, she, he, it, we, you, they. Kwa Kiswahili, mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi, wao. So please, na tunaomba murudilie hapa, murudilie haya maneno haya, muyazingatie kichwani. Naomba muyarudilie kabisa. Asante sana. Kwaherini, Mwalimu Imani anawapenda sana. Kwaherini.